Mfalme, tumekuabudu na tumekuinua. Umefika wakati mwingine wa kulisikia neno lako. Mungu wetu, tuko tayari kusikia usemi wako. Mtumishi wako uliyemtia mafuta Mfalme, naposimama kuleta neno lako Bwana, tuombe ukamtumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Nasi mioyo yetu iko wazi, mawazo, nafsi na mwili wetu wote, tukasikia usemi wako, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba hata na kuamini. Kwa heshima hizo, ningetaka tuunganishe mikono yetu pamoja, tumkaribishe Baba Askofu anapotuletea neno katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wow, atukuzwe Mwokozi wetu Yesu. Thank you so so much. It's yet another day that God has given us. Ili bado tupate nafasi nzuri ya kuzidi kumsifu, kumtukuza na kumwabudu Mungu wetu. Amen. Wow, welcome your neighbor, mwambie karibu sana uweponi mwa Bwana katika jina la Yesu. Mwambie karibu tena uweponi mwa Mungu wetu. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Tunapozidi kuweka mwaka wetu wakfu mbele za Bwana kwa jina la Yesu, tukasema tutachukua mwezi huu mmoja, mwezi mmoja ni ya kwamba we take one month. Haleluya. Inapata nafasi nzuri ya kushughulikia shughuli za ya hizo ingine yote kwa jina la Bwana. So we thank God ya kwamba leo ni siku nyingine that God has made. Amezidi kutuhifadhi na mshukuru kwa sababu he has given you grace ya kuzidi kuendelea kwa jina la Bwana. Na wakati wote ambapo unazidi kusonga mbele, things becomes better. Nasema unapozidi kuendelea things become better. Atukuzwe Yesu wetu. So desire to continue kuzama weponi mwa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. This is a special time, by the way. It's a special time ambao Mungu ametupatia just kuimwaga mioyo yetu kwake, having time to talk to him and vile vile he gets time to talk back to us katika jina la Yesu Kristo. It's so so good. It's so so good. Ainuliwe Yesu wetu. Ya, namshukuru Bwana kwa sababu ya neema hiyo katika jina lake tukufu. Na pia tukasema ya kwamba we are trusting God that our hearts zitazama katika moyo wa shukrani. We will give our hearts to God for thanksgiving. Amen. Ya kwamba we will immerse our hearts into thanksgiving. Na nikasema kwa many times saa zingine kama wanadamu we face so many challenges, na katika zile changamoto unakuta nafasi ya kumshukuru Mungu saa zingine za hadimu. Tukasema the very first week will be a week of thanksgiving, na izidi kuzalisha katika moyo wako na mioyo yetu ya kwamba every time unapokaa shukrani zinachomoka. Amina. Every time unakaa shukrani zinachomoka kwa jina la Yesu. Na tulisema we are thanking our God because he is God. We give him thanks because he is God. And alone God. Tunamshukuru purely because he is God. Amina. Ya, kwa sababu yeye ni Mungu. Tunamshukuru hivyo because he is God. Pili, pia tunamshukuru kwa sababu pia ya matendo yake. The reason as to why Mungu alifanya maajabu yote ambayo ameyafanya katika dunia, aliyafanya yote ili tunapoyaona tumshukuru yeye. Ainuliwe Yesu wetu. Though wanadamu walijaribu kutengeneza miungu yao to compete with God, he remains to be God and he has got no equal na hana wa kushindana na yeye. So tukasema tunamshukuru because of our own lives, what ametutendea. Tumekuwa na nafasi ya kumshukuru because of our families, what he has done in our families, katika jina la Yesu Kristo. Leo tunamshukuru Mungu because he has given us this year. Mwaka huu. Mwaka huu. Uko katika mwaka huu kwa sababu ulipewa. Ainuliwe Yesu wetu. Na kwa sababu alikupatia mwaka huu, tunamshukuru Mungu because of this year. Praise God. He who calls the end from the beginning, anaita mwisho kutoka mwanzo. Imagine he never gave you an empty year. Hakukupatia mwaka ambao ni empty. He has given you an year that is fully packed. Mwaka ambao umejazwa.
Na chochote kile ambacho ni chako katika mwaka huo kwa jina la Yesu. So from the onset tunahitaji tumpe Mungu shukrani sababu ametupatia mwaka huo na vile vile ametajirisha mwaka wetu na makusudio yake kuyahusu maisha yetu. Imagine ametajirisha mwaka wetu na makusudio yake. Aha. Please kumbusha jirani, Mungu amejaza mwaka wako na makusudio yake. Amejaza mwaka wako na makusudio yake. So as you walk along, si kubahatisha, maana mwaka umejazwa na makusudi ya Mungu. Siainuliwe Mwokozi wetu Yesu. There are reasons, many reasons that's why we should thank God because of the year ambao Bwana ametupatia katika jina la Yesu. Yeremia anasema hivi in the book of Lamentation. Lamentation ni kitabu kinaitwa Maombolezo. Lamentation. Weeping prophet Jeremiah anasema hivi in the book of Jeremiah chapter 3 na verse number 22 and 23, maandiko inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Reason as why tuna kipindi cha kumshukuru Mungu. Jeremiah anasema ya kwamba there are so many things in life ambazo ziko tayari na ni mambo mengi sana katika maisha ambayo yangelituangamiza. Bwana Yesu asifiwe. So hatujaingia kwa mwaka kwa sababu hakukuwa na mambo ya kutuangamiza, lakini tuliingia katika mwaka kwa sababu ya huruma za Bwana zilizotuhifadhi hata wakati mambo ya kutuangamiza yaliyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni kwa huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Na neno hilo linazungumza kitu kikubwa sana. In your life it is ni ya muhimu kuelewa ya kwamba we don't live life without challenges. Hatuishi mwaka ama siku ama zile nafasi ambazo Bwana ametupatia kwa sababu hakuna changamoto. Lakini katikati ya changamoto kuna jambo ama kuna kitu ambacho kinatubeba ama kuna uwezo ambao unatubeba unaitwa rehema za Bwana na fadhili za Bwana na huruma za Mungu. Jina la Baba litukuzwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa na Mungu tuliye na yeye, ya kwamba kwa huruma zake twahifadhiwa. Praise the name of the Lord. Na niseme ya kwamba tume experience this year si kwa sababu we were so special kutokana na wale watu wengine ambao possibly hawakuona mwaka huu, lakini tuliona mwaka huu kwa jambo moja tu, ni kwa huruma za Bwana that we were able to get into this year. Na for that reason inafaa tumshukuru Mungu that kwa huruma zake alitupatia mwaka wa 2026. Jina la Baba litukuzwe sana. Na anasema ya kwamba kwa rehema zake kwa kuwa rehema zake hazikomi. Na vile vile verse number 23 anasema ni mpya kila siku, ni mpya kila siku. Asubuhi uaminifu wako ni mkuu. Jina la Baba litukuzwe sana. The mercies of God concerning our lives, the mercies of God to us are new every morning. Kila asubuhi. Wakati wote ambapo unaamka, you rise up in the morning, God has given you a day. Lakini katika siku hiyo ambayo Bwana ametupatia imejawa na uzuri na utele wa Bwana. Lakini along the way kuna baadhi ya mambo ambayo huinuka ili ijaribu kushusha chini hilo ambalo ni kusudi la Mungu kuihusu siku yetu. Lakini ahimidiwe na atukuzwe Mwokozi. Kila asubuhi unapoamka, rehema za Bwana zinafanywa upya. Praise the name of the Lord. Juu ya maisha yako rehema na huruma za Bwana zinafanywa upya kila siku. Nasema kila siku. Nasema kila siku. Si bure Yesu akasema kila siku na itoshwe na ubaya wake, kwa sababu kila siku mabaya yanainuka, yanayojaribu kutupinga, yanayojaribu kutuvuta chini, yanayotaka tuone kana kwamba Mungu hatujali. But mwandishi wa Zaburi wa Lamentation ana maneno haya anasema ni kwa rehema za Mungu hatuangamii. Nisikilize vizuri, maana rehema za Mungu ni za milele. Haijalishi mipango itakayopangwa, hatimaye ni lazima utaibuka mshindi. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Kwa rehema hizi za Mungu, kwa sababu hazikauki, Zinafanywa upya kila siku. Then the mercies of God will carry us every other day katika jina la Kristo Yesu. Regardless of how things are like, regardless of the evil, evil plans, but the plan of God shall always prevail. Jina la Baba litukuzwe sana. 2026 kwa huruma za Bwana utapata nafasi ya kuishi. And that's why we need to have kuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu ya kwamba kwa huruma zake zimetufanya tuone mwaka huo, tunamuhimidi, tunamtukuza, tunamwabudu na tunamsifu because he is our God. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. It is important, ndugu zangu na dada, Bwana ametupatia nafasi hii kwa huruma zake. Many times Mungu anaweza kutoa nafasi na saa zingine tuona ya kwamba ni kawaida because I wake up in the morning. Ni kawaida kwa sababu mwaka ni mpya. Ni kawaida kwa sababu nafanya shughuli za kila siku, lakini neno la Bwana linatuhimiza ni kwa huruma za Bwana. Praise the name of the Lord. Watu ambao wanatambua ni rehema za Bwana ambazo zimefanywa upya hata katikati ya mabaya, hawatakosa mioyo ya shukrani kwa Mungu when they encounter every other day in their lives in the name of Jesus Christ. Watakumbuka ni kwa rehema za Bwana, watakumbuka ni kwa huruma za Mungu, watakumbuka ni kwa neema ya Mungu that they are living, na kwa hivyo mioyo yao haitakosa kipindi kizito cha kuzidi kumsifu na kumtukuza Mungu. Naomba mwaka huo, may God quicken the grace of thanksgiving katika jina la Yesu. Unapoelewa ya kwamba ni kwa huruma zake, here you are. You woke up in the morning, Mungu akafanya rehema zake mpya katika maisha yako. Sifa na utukufu zikamrudie Bwana. It is because of the mercies of God that we are not consumed. Amina. Not si kwa sababu hakuna challenges, ni kwa rehema za Mungu that we are not consumed. And I said ya kwamba rehema hizi za Mungu, you know the plan that God has for your life. Ile mpango ambao Mungu ako nao juu ya maisha yako, atakulinda kwa rehema zake ili kusudi lake litimie juu yako kwa jina la Yesu. Na he will not allow his plan in your life to abort. Hatakubali mpango wake kuyahusu maisha yako upate nafasi ya kuwa hautatimia. Schemers and scheme will always come ili kujaribu kuhakikisha the plan, the good plan that God has concerning your life haitatimia. Lakini ahimidiwe Mwokozi ya kwamba every other day in life his plan concerning your life lazima itatimia. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. I said ya kwamba Yusufu alikutana na shimo, alikutana na maafa, akakutana na shimo la kumuua. Hata kama lingelikuwa na maji bado Bwana angesababisha wokovu. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Akajikuta katika jela, lakini kwa sababu rehema za Bwana zinafanya upya kila siku, rehema hizo zilimtoa kwa shimo, zikamtoa kwenye jela, zikamkabidhi mahali pake pa uongozi, and he became what God ordained him to become. Naomba kusema kwa rehema za Bwana mwaka huu, rehema za Bwana zinakubeba. Nasema zinakubeba, zinabeba maisha yetu, zinabeba familia zetu. And that's why we need to give thanks because of this year in the name of Jesus Christ. Ainuliwe Yesu wetu. Ni ya muhimu sana katika moyo wako kujikumbusha mwenyewe ya kwamba ni kwa huruma za Mungu haujaangamia. Yes. Nasema ni kwa huruma za Mungu that you are still there. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. When you wake up in the morning, remember ni kwa huruma za Mungu, ni kwa rehema za Mungu that we are not consumed. And that's why mioyo yetu inajawa na shukrani kumwelekea Bwana ambaye kwa huruma zake bado tungalipo. Ainuliwe Yesu wetu. So we need to give thanks to God this evening kwa sababu ametupatia mwaka na tulisema tunachukua nafasi za kwanza za kumshukuru Mungu kwa kutambua mwaka huo is a gift from him and it is by his mercies in Jesus name. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na vile vile katika kitabu cha Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na jina la Baba litukuzwe sana. Hapo mwanzo Mungu, in the beginning God.
Aha. The reason tunamshukuru Mungu ni kwa sababu Mungu amekuwa mwanzo pia wa mwaka huu. He has become the beginning of our year 2026. Maana mwanzo Mungu. Atukuzwe Yesu wetu. Hapo mwanzo Mungu. Mungu ndiye wa kwanza. Kabla ya chochote kiwe, Mungu alikuwa. Kabla ya mwaka huu wemo, God was. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. And he see what God is. Na niseme hivi ya kwamba maana hapo mwanzo Mungu amefanyika kuwa mwanzo wa mwaka wetu. Tuna sababu zote za kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu umekuwa hapo mwanzo wa mwaka wangu wa 2026. Ainuliwe Mwokozi. And because yeye ndiye aliyekuwa mwanzo, what did he do? Maandiko inasema dunia yote ilikuwa tupu, haikuwa na chochote. Lakini tunapozidi kusoma neno la Bwana, ni nini ilifanyika? Ya kwamba katika siku ya kwanza akajaza, siku ya pili akajaza, siku ya tatu akajaza, siku ya nne akajaza, siku ya tano akajaza, siku ya sita akajaza, siku ya saba akapumzika. Vyote vilikuja kwa sababu hapo mwanzo alikuwa akajaza kila siku na kile ambacho kilikuwa kimehitajika. Habari njema niliyonayo ni kwa sababu hii ya kwamba hapo mwanzo Mungu amekupatia mwaka, na nikataja it is not an empty year, ya kwamba katika mwaka huo Mungu akiwa mwanzo amejaza mwaka wako, amejaza mwaka wetu na yale ambayo yanatuhusu katika mwaka huo katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Hapo mwanzo Mungu, he has become the beginning of our year. Na mwaka huo kuna mpango alionayo wa kuhakikisha kwamba mwaka huo ameujaza kila siku ya maisha, kila siku ya mwaka huo, kila siku ya mwaka, ya kwamba Mungu aliyejaza na kuhakikisha ya kwamba dunia na vyote ambavyo vimo vimekuwa na akavijaza na vyote vilivyohitajika. Naomba kusema kwako katika jina la Yesu, aliye mwanzo amekupatia mwaka ambao ameujaza na kile ambacho unahitaji kwa mwaka huu wote katika jina la Yesu Kristo. He has given us a mwaka ambao ni packed. Nasema amekupatia mwaka, ametupa mwaka ambao ni packed. Ametupatia mwaka ambao ameujaza. Yeye ambaye anaita mwisho kutoka mwanzo, he calls the end from the beginning. So amejaza mpaka kule mwisho from the beginning. Praise the name of the Lord. Amekujazia mwaka wako mpaka mwisho kutoka hapa mwanzo. And for that reason, kwa sababu ametupatia mwaka huo na yeye ndiye mwanzo na amejaza mwaka wetu na yale yote ambayo ndiye makusudio yake kutuhusu, we have reasons za kumshukuru Bwana. Jina la Yesu litukuzwe sana. Una sababu ndani yako ya kumsifu na kumtukuza Bwana. Jina lake litukuzwe sana. Imagine ya kwamba hauamuki asubuhi alafu inafikirika ama mbingu inafikiria, je, ni nini ilikuwa mpango ama ni nini nilikuwa nijaze kwa sababu ya fulani siku ya leo. It's not like that. Mungu ametupatia mwaka ambao pia kwa rehema zake ameujaza na yale yote tunayohitaji ya familia zetu, ya maisha yetu, ya huduma zetu, ya yale yote ambayo Bwana, yale yote amekusudia tuwe nayo katika mwaka huo. Na kwa sababu ni yeye mwanzo wa mwaka wetu, tuna sababu ya kumwambia Mungu, ninakushukuru. Ninafika Bwana nikusifu, nikuabudu, kwa sababu wewe umekuwa mwanzo wa mwaka wangu, mwaka wa jamii yangu, katika jina la Yesu. Ahimidiwe Bwana na Mwokozi wetu Yesu. And tonight it is important ya kukumbuka ya kwamba kile ambacho kimetendeka katika mwaka huo ama kile ambacho kimo, it is in the plan of God. Praise the name of the Lord. Hapo mwanzo Mungu, he has become the beginning of our year. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Ninapotafakari na kuona ya kwamba kabla ya mwaka uwe, Mungu ameupanga mwaka huu, amenipangia, amekupangia, ametupangia kama kanisa, ametupangia kama taifa letu. Letu ni lipi? Ni kuwa na ushirika wetu pamoja na yeye. We need our time with him ili kuzidi kudraw Ambao amekusudia kwa kila siku katika jina lake tukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuzidi kuwa na ushirika na yeye every other time, kuwa na ushirika wa karibu katika maombi, nafasi zetu za neno, nafasi zetu za kutafakari, so that every day kile ambacho Mungu, the package of the day, Mungu anapata nafasi nzuri ya kuzidi kuidhihirisha. And let me tell you this, ya kwamba inapofika mwisho wa mwaka unaangalia nyuma na kusema, "Oh God, this is wonderful." Kumbe haya yote ndiyo uliyoyapanga kwa sababu yangu katika mwaka wa 2026. Ninalisifu na kulitukuza jina lako. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Naomba kusema kwetu kwa jina la Bwana ya kwamba tuna sababu za kushukuru Mungu kwa sababu ya year 2026, because he has a package for the same. He has a package for the same. He has your package for the same. Siainuliwe Mwokozi wetu Yesu. He has your package for the same. He has your package for the same. And imagine God has not given us empty year. Unajua hiyo ninafikiria inanishangaza. It's not an empty year. Si mwaka ambao hauja, yani ati ni wa kufikiria baadaye. No, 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 no. It is an year that is full ya kile ambacho Mungu amekusudia kwa sababu ya maisha yetu. For that reason, tuna sababu ya kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu umekuwa mwanzo wa mwaka wangu wa 2026. Jina la Baba litukuzwe sana. Umekuwa mwanzo wa familia yangu, umekuwa mwanzo wa wokovu wangu, umekuwa mwanzo. Mipango ulionayo ni ya ajabu kunihusu katika mwaka huu. Ninakusifu, ninakutukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. No, there are those ambao watakaoishi katika mwaka maana walioingia, wataishi katika shughuli zao, wataishi katika mambo yao, wataishi katika jinsi katika wingi wa shughuli zao za kila siku without considering na kuona ya kwamba God has been so gracious to me, ya kwamba he became the beginning of my year, he gave me the year, na pamoja na hiyo mwaka ambao haukuwa tupu, mwaka aliokuwa ameujaza. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Nisikilize vizuri, tunahitaji nafasi zetu za commitment katika maombi mbele za Bwana, kwa sababu kuna baraka zinazohusu watoto wetu, zinahusu kanisa, zinahusu kila kitu ambacho Bwana ako nacho kwa sababu yetu. We need to spend time with him ili kuzidi kupokea yale yote ambayo Mungu ameyaweka katika mwaka wetu kwa jina la Kristo Yesu. God has a present here for you and I. Siainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Year 2026 we give thanks kwa sababu in the beginning God. Nasema tunahitaji kumpa Mungu shukrani kwa sababu ya mwaka wa 2026, kwa sababu hapo mwanzo Mungu. Ainuliwe Yesu wetu. Hapo mwanzo Mungu. Na jambo la tatu tutashukuru Mungu kwa sababu maandiko inasema chochote kilicho uhai na kimsifu Bwana. Chochote kilicho na kimsifu Bwana. Uko hai mwaka wa 2026. Uko hai mwaka wa 2026. Na maandiko inasema chochote kilicho hai na kimsifu Bwana. Mungu amekupatia mwaka huu, uko hai. Biblia inatuambia kwamba kule kaburini hakuna kazi, hakuna kusifu. So yeyote ambaye hayuko hana nafasi ya kumtukuza Mungu, hana nafasi ya kumsifu Bwana, lakini chochote kilicho hai kama ndege wa angani watainuka na wamsifu Mungu kwa sababu wamewapa nafasi hiyo. Sisi ni zaidi. Nasema sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi. Kama wanyama wa mwituni watainuka wamsifu Mungu kwa sababu wamewapa nafasi hiyo, sisi ni zaidi. Sisi ni zaidi. Chochote kilicho hai na kilisifu na kilitukuze jina la Bwana. God has given us this year ili kwa huruma na rehema zake, as we go along the year, tuwe na mioyo ya kumshukuru Bwana. Kanisa la Mungu, Bwana wa mbingu na atusaidie ya kwamba from the bottom of our hearts tutakuwa na nafasi na vipindi vya kumshukuru Bwana. Tutamsifu kwa sababu tuko hai na baadhi ametupatia. Unapoamka asubuhi ya kila siku, elewa ya kwamba kuna neema ya Mungu. God has given you grace na amekupatia uhai siku hiyo ambayo amekupatia, sifu yeye. Sifu yeye katika jina la Yesu. Na tulisema Si kwa sababu ya yaliyotendeka, but because he is God. Nasema he is God. Siku hiyo ambayo amenipatia, he is God, anahitaji shukrani zangu katika jina la Kristo Yesu. Tutamshukuru kwa sababu ya year 2026. Anasema chochote kilicho na uhai na kimsifu Bwana. Uko hai, sifu Mungu. Nasema sifu Mungu. Zoeza moyo wako kumsifu Bwana. Zoeza moyo wako kushukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake juu yako katika jina la Kristo Yesu. Sisi ni zaidi ya wanyama wa angani. Yaani in fact, maandiko inasema katika Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, I think it is chapter number 6 ambayo inazungumza kuhusu worries na verse number 30. Aha. Katika hiyo za Matthew chapter number 6, I think from verse number 28, inasema kuhusu jinsi Mungu anavyoangalia ndege wa angani, hawana store. Si maandiko inasema hawana store, hawana mahali pa kuweka chakula, na Mungu anawatunza. Verse number 6 mstari wake wa 26 inasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ya nani? Baba ya nani? Anasema hawa wanyama Baba yangu ndiye anawalisha, Baba yako ndiye anawalisha, Baba yetu ndiye anawalisha. Anasema na Baba yenu aliye mbinguni huwalisha. Je, na ninyi je, si bora kupita hao? Si jina la Yesu litukuzwe sana. Sisi kile ambacho kinafanya tumshukuru Mungu kwa sababu tu hai. Kama hawa wanyama ndege wa angani wana wimbo wa kusifu na kumtukuza Mungu, yeye ni baba yetu, sisi ni zaidi. Nasema sisi ni zaidi, ya kwamba tuna Bwana atupe neema, ya kwamba atusaidie mwaka huo. We appreciate the year that God has given us by giving him thanks, kwa kumshukuru kwa yote ambayo ametutendea katika jina la Kristo Yesu. Ametupatia mwaka huo, tuko hai, tuna sababu zote za kumsifu na kumtukuza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Na pia katika Jeremiah we have other reasons, sababu za kumshukuru Mungu. Jeremiah sura yake ni 29 na maandiko inasema hivi katika mstari wake wa 11. Mstari wa 11. Maana najua mawazo ninayowaazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Jina la Baba litukuzwe sana. Ninyi mtaniita na kwenda na kuniomba, nami nitawasikia. Ninyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Si jina la Baba litukuzwe sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya mwaka wa 2026, kwa sababu Mungu anasema ninajua mawazo ninayowaazia. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ninajua. Anayesema maneno haya ni Mungu, na niombe nikufahamishe maneno haya. Huyu Mungu wetu, mawazo aliyonayo kuyahusu maisha yako mwaka wa 2026 ni mawazo mazuri. Nasema ni mawazo mazuri. Jina la Baba litukuzwe sana. Anasema ninajua mawazo ninayowaazia ni mawazo mazuri, asema Bwana, mawazo ya amani, ya kuwapatia ninyi matumaini siku zenu za mbele. Niseme hivi, mara nyingi kwa sababu ya mambo ambayo yanayotendeka, na saa zingine mioyo imevutwa chini na mambo ambayo ni negative yanayofanyika katika dunia, na kwa sababu ya mambo haya yanashika mawazo na kila wakati kuona kana kwamba hakuna kitu kizuri katika maisha. Na watu wengine kule nje wanapoimba wimbo wa mabaya, hata wenye haki tuingia katika nyimbo zao na tunaanza kuimba ile wimbo wanaoimba. Lakini niombe kusema hivi, tunamshukuru Mungu kwa sababu neno lake linatuthibitishia ya kwamba ninajua, Bwana asema, mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri. Naomba nikufahamishe hili, unapochukua mwaka na kuingia, shukuru Mungu kwa sababu anakuwazia mawazo mazuri. Please, niseme na wewe tena, shukuru Mungu kwa sababu mwaka huu Anakuwazia mawazo mema, anakuwazia mawazo ya amani, ya kukupatia matumaini katika siku zako za mbele. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na kama wengine hawana ahadi hii, wataimba wimbo mwingine, na wewe uko na ahadi, usikubali kuimba wimbo wao. Nasema wewe ni wa ahadi, usiimbe wimbo wao. Wakisema kubaya, kumbuka Mungu, maandiko inasema na Mungu anakufahamisha na baba yako anakuambia, ninajua mawazo ninayokuwazia mwaka wa 2026, nina mawazo mazuri. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Unapo face mwaka, ingia kwa mwaka huo kwa moyo wa shukrani that this year God has got good plans for me. Praise the name of the Lord. Remember, God has got good plans for you. He has got good plans for your family. Ana mawazo mazuri kwa kanisa, ana mawazo mazuri kutuhusu, ana mawazo mazuri kuhusu taifa, ana mawazo mazuri kuhusu maisha yetu ya mbele. Tunafaa kuwa na mioyo ya shukrani because of the good plan that God has for us. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Ana mpango mzuri. Na niseme hivi, mpango wa Mungu hautabadilika na hali. Bwana Yesu asifiwe. Haubadiliki na hali. Mpango wa Mungu bado ni mzuri. And that's why usiku wa leo tuna nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu anajua mawazo anaotuwazia. Our God is all knowing. Mungu wetu anafahamu kila kitu. Anaposema ninajua ni mawazo mazuri nilionayo juu yako, nikufahamishe ndugu dada, ni mawazo mazuri. Nasema ni mawazo mazuri katika jina la Kristo Yesu. Moyo wako na ukainuka ukamsifu Bwana kwa sababu ya mawazo hayo mazuri ambayo Mungu ako nayo katika jina la Yesu Kristo. Siainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na niseme many times in life, wakati tuna encounter challenges ama mambo kinyume, mambo ambayo ni changamoto, mawazo hushikwa na kuingia kwa changamoto na kukaa hapo, na inakaa sana hapo, inawaza hayo sana, inazunguka hapo sana, inakosa kuona mawazo mazuri ya Mungu katika maisha. And time goes, na masiku zinazidi kwenda na muda unapotea, bado mawazo yakiwa katika kile ambacho sio mawazo ya Mungu. I will want you to challenge us na kusema Bwana wa mbingu atusaidie. Elewa ya kwamba mwaka huu tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Tatu ya neighbor na mwambie kwamba Mungu ako na mpango mzuri kukuhusu. Tafadhali mwambie tena Mungu ako na mawazo mazuri kukuhusu. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na anasema kukupatia matumaini siku zako za mbele. Praise the name of the Lord. Siku zako za mbele, leo, kesho na zile siku ambazo ziko mbele, bado kuna mawazo mazuri. Listen to me. Si kusema ya kwamba hiyo haimaanishi kwamba changamoto haziko, lakini hata changamoto zikiwa hazijabadilisha mpango wa Mungu kukuhusu. Oh my God, Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata changamoto zikiwemo hazitafunika makusudi ya Mungu kuyahusu maisha yako. Kile ambacho Mungu ako nacho bado ni kizuri. Praise the name of the Lord. Mipango adui na njama zake zinaweza kufika, lakini haitazuilia kusudi nzuri la Mungu litendeke kuyahusu maisha yako, litendeke kuhusu huduma zetu, litendeke kuhusu kanisa, litendeke kuhusu watoto wako, litendeke kuhusu kazi ya mikono yako. The good plans of the Lord concerning our lives will forever stand. Si jina la Baba litukuzwe sana. Mpango wake kamilifu utasimama daima, utasimama milele kuyahusu maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu na dada, mwaka huu tuna nafasi ya kumshukuru Mungu from the onset, kumwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu uko na mawazo mazuri kuyahusu maisha yangu mwaka wa 2026 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubaliane na mawazo ya negative things. Na ninasema ya kwamba wengine wakiimba wimbo wao, please don't join them. Nasema don't join them. Wewe usiungane na wao katika wimbo wao. Wakisema kubaya, haujui ni nini kibaya kwao, sifu Jehova. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Haujui ni nini kibaya kwao, wewe unajua kitu kimoja, kuna mawazo mazuri Mungu anaokuwazia. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Na moyo wako umsifu, na moyo wako umtukuze, na moyo wako umwabudu. Tuna sababu leo hii za kumshukuru Mungu kwa sababu.
Ya mwaka wa 2026 ni kwa huruma zake bado tuko, ni kwa huruma zake tuko. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni kwa huruma zake tuko. Jambo la pili, tunamshukuru kwa sababu amefanyika kuwa mwanzo wa mwaka wetu. Ainuliwe Bwana wa mabwana. He has given us grace. He has become the beginning of our year katika jina la Yesu. Jambo la tatu, tunamsifu Mungu kwa sababu chochote kilicho hai ametupa uhai wa mwaka wa 2026, na chochote kilicho hai kinafaa kimtukuze Bwana. Tunamshukuru Mungu mwaka wa 2026 kwa sababu ametupatia pumzi iliyo hai. Jina la Yesu litukuzwe sana. Amekupatia pumzi iliyo hai, sifu yeye. Na jambo la nne, tunamsifu kwa sababu anajua. Please turn to your neighbor, mwambie Bwana anajua. Mwambie tena Bwana anajua. Mawazo anayokuwazia ni mawazo mazuri, na kwa sababu yeye anajua mpango wake juu ya maisha yako ni mzuri, moyo wako na msifu Bwana, moyo wako na mtukuze Mungu katika jina la Yesu. We have reasons of thanksgiving to God because of year 2026 kwa jina la Kristo Yesu. Katika njia moja niseme we dedicate our year with thanksgiving before God, appreciating God because of his doing, because of his year in the name of the Lord. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Namshukuru Bwana kwa sababu ako na mpango mzuri, na tena Ayubu anasema the plans of God can never be thwarted. Aha. Mpango wake kuyahusu maisha yako hawezi ukabatilika. That good plan that Jehovah God has concerning your life haiwezi kate. Mpango wa Mungu hauwezi ukatanguka. Mpango wake ni mkamilifu. Jina la Yesu litukuzwe sana. Mambo yatafika ili ajaribu kubadilisha mpango wa Mungu kuyahusu maisha yetu, na kwa sababu mpango wa Mungu hauwezi ukabadilika ama kubatilishwa, bado mpango wake utasimama. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Take courage na uchukue nafasi yako na uwe una ujasiri na moyo wa sifa mbele za Bwana, kwa sababu ametupatia mwaka mzuri ambao yeye yuko katika mwaka wetu na ametangulia mwaka wetu na atatuongoza katika mwaka huo katika jina la Kristo Yesu. Si jina la Baba litukuzwe sana. Nataka tusimame juu na miguu yetu and we give thanks to God because of this year in Jesus name. Uwe na nafasi tu ya kumshukuru Mungu because of year 2026. Shukuru Mungu katika jina lake tukufu kwa sababu ya mwaka huu that God has given you, kwa sababu ya mwaka huu ambao Bwana ametupatia katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa huruma zake hatujaangamizwa. That's why we came to this year. We have reasons za kumtukuza Bwana. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Mambo yalikuwemo, but the mercies of God zika, huruma za Bwana zikatubeba, uzuri wa Mungu ukaandamana pamoja nasi, and that's why we are here today in the mighty name of Jesus. Bwana ametangulia mwaka wetu. Ingia kwa nafasi zako za kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka wako, kwa sababu ya nafasi hiyo that God has given you in the name of Jesus. Sifu Bwana, shukuru Mungu because of this year in the name of the Lord. Shukuru Bwana, shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo because of your year. Yes, ako na mpango mzuri hata kuhusu maisha yako, kuhusu familia yako. God has a good plan in the name of the Lord. He has become the beginning of our year. Na hajatupatia mwaka ambao ni empty. The year that God has given us is packed. Ni mwaka ambao umejazwa na kila aina ya kusudi ambalo Mungu ako nalo kutuhusu kama kanisa, kutuhusu kama familia, kutuhusu maishani mwetu binafsi, hata kulihusu taifa kwa jina la Yesu Kristo. Take your time in the presence of God and just give thanks to God in the name of Jesus Christ. Anajua mawazo anayokuwazia ni mazuri katika mwaka huo katika jina la Kristo Yesu. Give thanks to God because of the gift of the year in Jesus name.
Jinsi ambavyo Bwana ametuongoza katika jina la Yesu.
Unaweza. Tumefika mbele zako Bwana, tukushukuru kwa sababu ya kipawa cha mwaka, mwaka wa 2026. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako Yesu wetu, maana Baba ulitupatia mwaka huu. Ni kwa huruma na rehema zako Mfalme ya kwamba hatujaangamia. Bwana, twakushukuru kwa sababu ulitubeba, ukatusaidia, ukatupigania, ukatushindania Bwana, ukatupatia mwaka huu. Twalisifu na kulitukuza jina lako Bwana, ya kwamba ni kwa huruma zako bado tugarimu. Saa zingine Mfalme, hata mioyo yetu Mfalme imekuasi, na lakini kwa huruma zako na rehema zako Baba umetubeba, hatujaangamia Bwana, twakusifu. Twasema asante kwa sababu ya mwaka huo katika jina la Yesu. Asante Baba, pokea shukrani kutoka vilindi vya mioyo yetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kipawa cha mwaka. Kwa huruma zako Baba umetusaidia. Twasema asante kwa jina la Yesu. Twakushukuru kwa sababu umekuwa mwanzo wa mwaka wetu. Pokea shukrani Baba katika jina la Yesu. Hapo mwanzo Bwana umekuwa umetupatia mwaka, na si mwaka peke yake, ni mwaka ambao Bwana umeuvika, mwaka ambao umeujaza katika jina la Yesu Kristo, na kila aina ya baraka ambao uko nayo kwa kuyahusu maisha yetu Bwana, maisha yetu ya rohoni, twasema asante. Maisha ya familia zetu twasema asante. Maisha ya kanisa twasema asante. Hata kwa sababu ya taifa Bwana twasema asante. Hata kwa sababu ya mambo mbalimbali Jehova twasema asante. Kwa sababu ya mwaka huo Mwokozi, mwaka ambao umeujaza, tunakushukuru Mungu tukisema asante. Twakushukuru Mungu tukisema asante kwa sababu ya mwaka huo katika jina la Kristo Yesu. Asante Baba mwema. Asante pia Bwana kwa sababu tuko hai, twasema asante. Biblia inasema chochote kilicho hai kikusifu. Tunakushukuru mwaka huu kwa jina la Yesu, maana Baba tuna uhai. Asante Mungu mtakatifu, twakusifu, twakusujudia, twakusifu, twakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru pia kwa sababu Bwana unajua mawazo unayotuwazia ni mawazo mazuri mwaka huu, ni mawazo ya amani mwaka huu, ni mawazo ya kutupatia matumaini mwaka huu katika jina la Yesu. Na kwa hayo Bwana twasema asante. Jehova twasema asante. Jehova twasema asante. Jehova twasema asante kwa sababu ya mwaka huo. Jina lako lisifiwe na litukuzwe katika jina la Yesu. Thank you Father because of the gift of the year. Asante Baba Mtakatifu, tusaidie tusisahau ni wewe umetupatia. Kwa rehema zako tuko Bwana, na umejaza mwaka huu na mema katika jina lako Yesu. Thank you Abba Father. We worship you everlasting Jesus. We worship you Abba Father. We worship you Jehovah God. Twakusifu, twakutukuza kwa sababu ya mwaka nzuri, mwaka wa baraka, mwaka wa amani, mwaka wa divine possibilities ambao uwezo wako Baba utajaza, utajazilia mambo yote mwaka huo, nguvu zako zitajazilia mambo yote. Twasema asante. Asante Baba, pokea shukrani, pokea sifa kutoka vilindi vya mioyo yetu kwa Kristo Yesu Mwokozi, twakushukuru. Just lift up your hands before the Lord and give the Lord a clap offering. Shukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Father, we worship you. Jina la Yesu litukuzwe sana. Ainuliwe Mwokozi wetu Yesu. Haleluya. Shika mkono wa jirani na mwambie maneno haya hakika. Mwambie hakika. Wow, yuko ya. Mwambie hakika. Wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, na wewe pamoja nami tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele, na tutakumbuka kushukuru Mungu daima kwa mwaka aliyotupatia, na tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina, amina, amina. God bless you, God do you good kwa jina la Yesu. Tell your neighbor tukutane hapa hapa kesho kwa sana wakati kama huu. Mwambie jirani tukutane